Ilishirikiana nanyi kuandaa maadili ya uchaguzi ya mwaka huu. Sheria, kanuni, maadili na vitabu hivyo vya maelekezo mtapatiwa baada ya kikao hiki. Hivyo naomba mzisome nyaraka hizo na kuzielewa ili ushiriki wenu uwe na ulete tija katika mchakato mzima wa uchaguzi mkuu. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, ili kuwa na uwazi katika zoezi la uchaguzi mkuu, tume imekuwa ikiwashirikisha wadau wa uchaguzi mkiwemo ninyi katika hatua mbalimbali za mchakato wa uchaguzi. Mathalan, kabla ya kuanza zoezi la uboreshaji, tume ilifanya maboresho ya kanuni ambapo ilikutana na vyama vya siasa na kupokea maoni yenu. Pia kabla ya kuanza zoezi la uboreshaji wa majaribio uliofanyika kati ya tarehe 29 mwezi Machi mwaka jana na tarehe 4 mwezi Aprili mwaka jana, tume ilivitaarifu vyama vya siasa kuhusu zoezi hilo na kupokea maoni yao kuhusu namna bora ya kulitekeleza, ambapo vyama vilipata nafasi ya kuweka mawakala wakati wa zoezi la uboreshaji. Maeneo mengine ya ushirikishwaji wa wadau yalihusu nyaraka zinazohusu zoezi la uboreshaji, ambapo tume ilivipatia vyama vya siasa orodha ya vituo vya uandikishaji nchi nzima, kanuni za uboreshaji na ratiba ya zoezi la uboreshaji ili kuviwezesha kujipanga katika ushiriki wa zoezi la uboreshaji kikamilifu. Vile vile tume kwa mamlaka iliyonayo chini ya kifungu cha 4C cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi ilitoa vibali kwa asasi za kiraia kutoa elimu ya mpiga kura. Aidha, tume imekuwa na utaratibu wa kukutana na wadau mbalimbali ikiwemo vyama vya siasa, vyombo vya habari, viongozi wa dini na makundi maalum kama vile wanawake, vijana, watu wenye ulemavu, asasi za kiraia na katika maeneo mengine wazee wa kimila. Mikutano hii ilifanyika pia katika kila mkoa kabla ya kuanza zoezi la uandikishaji wa wapiga kura katika mkoa husika. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, kama ambavyo imeripotiwa kupitia vyombo vya habari mbalimbali, Tume ya Taifa ya Uchaguzi tayari imetoa ratiba ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, na kama ambavyo mmesikia, uchaguzi mkuu umepangwa kufanyika siku ya Jumatano tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu, na tayari serikali imetoa tamko kupitia gazeti la serikali namba 578 la tarehe 24 Julai mwaka huu, ambapo siku hiyo itakuwa ni siku ya mapumziko. Kwa mujibu wa ratiba hiyo, fomu za uteuzi zitaanza kutolewa tarehe 5 Agosti mwaka huu kwenye makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi jijini Dodoma kwa wagombea wa kiti cha urais. Fomu kwa ajili ya ubunge na udiwani zitatolewa kwenye makao makuu ya halmashauri yalipo majimbo na kata husika kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 25 Agosti mwaka huu. Aidha, urejeshaji wa fomu utafanyika tarehe 25 Agosti mwaka huu kabla ya saa 10 kamili jioni, ambayo ndiyo siku ya uteuzi. Naomba kutoa rai kwenu kuzingatia ratiba hiyo na kuwasisitiza wagombea kutoka katika vyama vyenu kujaza fomu kwa usahihi ili kuepuka dosari zinazoweza kuwafanya kushindwa kuteuliwa. Katika kipindi cha uteuzi, wagombea pia wana haki ya kisheria ya kuweka pingamizi dhidi ya mgombea mwenzake. Aidha, mkurugenzi wa uchaguzi, mwanasheria mkuu wa serikali na msajili wa vyama vya siasa nao ni miongoni mwa waliopewa haki ya kuweka pingamizi dhidi ya mgombea yoyote. Haki hiyo ni kwa mujibu wa sheria za uchaguzi. Uzoefu unaonyesha kuwepo kwa malalamiko yanayotolewa katika kipindi cha uteuzi bila kuwasilishwa kwenye mamlaka sahihi za kisheria na bila kufuata hatua stahiki ikiwemo hii ya kuweka pingamizi. Katika hatua hii, mweka pingamizi na aliyewekewa pingamizi Wanayo haki ya kukata rufaa kwenye mamlaka husika pale ambapo hawataridhika na maamuzi ya wasimamizi wa uchaguzi. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi, kipindi cha kampeni za uchaguzi kitaanza tarehe 26 mwezi Agosti hadi tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka huu kwa upande wa Tanzania Bara. Kwa kuzingatia ratiba ya uchaguzi iliyotolewa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC siku ya Alhamisi wiki hii, kampeni za uchaguzi kwa upande wa Tanzania Zanzibar zitaishia tarehe 26 Oktoba mwaka huu ili kupisha upigaji wa kura za mapema ya Rais wa Zanzibar, mwakilishi na diwani. Hivyo mpange ratiba zenu za kampeni ambazo zitaishia tarehe 26 mwezi Oktoba mwaka huu kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Katika kipindi cha kampeni, vyama vyenu vitapata fursa ya kuwanadi wagombea na kuelezea sera na ilani za uchaguzi za vyama vyenu.